Right, wana Hallmark Pictures za Entertainment Presentation, na ndugu mpenzi mtazamaji, A Silver Star Production ukilipenda ni sehemu ya pili ndugu, na kuambia kumbe ya filamu kwa jina Icon Riata wazi Frederick Forsyth, yani Forsyth Icons, sehemu ni ya pili, ni msee na jina Patrick Swayze ukilipenda kabisa pale. Kumbe sasa hivi tukaja kuacha mwenzetu manze, kumbe ako kwa ngori kina Patrick Bergin miongoni, kumbe sasa nakuambia ni akina Michael Rayoka. Asanta Walande Anika Peterson, safi safi, yote nakuambia ni introduction. Tulia tulia, Ben Cross kama kawa, hawa ni wana Vegas Production, nyuma ya mic ni wako Rad DJ Smith, Jeff Ahe vile vile Rieta. Tukaja kuacha msee mwenzetu na jina Jason Monko manze, kumbe kwa sasa hivi yako kwa ngori. Sababu ni kwamba walioja kuchukuana na huyu kairetu mwana federali ama mwana FSB maskini pale basi, kumbe kiki atabulikana na jina Sonia Astrova, na ukweli ni kwamba tukaweja kuelewa vizuri already kwa sasa hivi mwenye amepanga hii mipango yote ni yule kauzi manze na kuambia Kanoro Igor Komarov. Sababu ni kwamba kumbe already sasa hivi ameshirikiana na Antonio, yani Anatoly Grishin mwenye kumbe sasa hivi ndiye director wa kikosi cha wana Federal Security Bureau, yani wana SB, yani FSB. Kataumana namna gani sasa? Naelewa ni kwamba kumbe already kweli uchaguzi uko karibu. Naelewa ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi wakiweja kuingia kwa serikali na ule ugaidi brother, mambo hapa nakwambia atakuwa ni mengine tofauti. Wala na yote ni mdogo mdogo introduction basi, kaseti kachonjo ka square yote basi nakwambia ndugu Raranko anti Biblia kamze Jimmy Saika ni tuweje kupata kunyonya raha pamoja. Wagwana story nakwambia kumbe hapa imeshika Nare bin Kirirembe Warrior. Tulia tulia, tuone mambo this time yatakuwa namna gani. Walan Rieta na ikawa ni kwamba kumbe moja kwa moja cheki cheki wa Mugui ako hapa manze, kumbe una habari mwanaume hapa alichanganyikiwa nikibinda wana muigio Victor kama kawa uride, kumbe tata hapa hivi ni kuja kumuonyesha wa Mugui kakado herewani kwamba hapa ndiko kumekuwa base kawaida pale basi ya wenzetu, na ukweli ni kwamba kumbe already this time Murio naye pale yuampigia mdosi wake na kuja kumuelezea ni kwamba kumbe already pale basi mambo yameonekana ni tofauti na ijana yeye herewani kwamba kumbe ndiye aliweza kumpatia job mwenzetu, lakini kumbe this time akija kumwambia wajua nini Murio.
Primary Myself used an F
Right. Wameleta mpaka pale director wa kikosi cha wana CIMC na jina Mr. Curry John, yani Jordan, na mwenye kumbe wa sasa hivi yuasemekana uridi kumbe wenzetu washaveja kuelewa wako nayo, yani wako pale basi kumbe sasa hivi na matumaini wataokolewa. Sikia.
Want to steal a bioweapon.
Power? I'd say it was an attempt to make it look like a terrorist attack.
Eskia ni kwamba already kumbe sasa hivi wamejua vizuri Igor Komarov mwenyewe sana sana aliweja kupaga, yani kupaga jama na hakikisha ni kwamba kumbe sasa hivi already kitu imeonekana ni kama magaidi walioja kupata kulipua lipua area zenyewe zile, lakini kuliwa mambo ni kwamba kumbe already sasa hivi mshenzi mwenyewe ndiye ako pale basi na pharmaceuticals nyingi area zenyewe hizi, kampuni nyingi pale za kutengenezea makemikali na madawa, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi anataka kuja kuplani, yani ku stage manage venye kumbe sasa hivi atakapoja kujifaidi mwenyewe.
Operation, but real. To get involved in a plot in order to steal bioweapons for himself. Look, Jason, we all know you have a personal axe to grind with Komarov.
It's not about that.
Jason, you focus on the FSB and we'll try and confirm if the outbreak in Dagestan was indeed rested.
Right, we mwenyewe kumbe sasa uweje kufocus na wa kikosi cha wana FSB.
Conclusion.
Already hapa maneno yameisha. Eskia.
Komarov isn't necessarily your enemy anymore.
Ehe. Wasikia ni kwamba Cold War iliweja kupata kuisha. Komarov is not necessarily your enemy anymore.
What does he mean by that?
What does he mean by that? Gotire ni ukwaria na niwe.
Me.
Kumbe ni miaka 9 iliyoweja kupita, ndugu mpenzi mtazamaji.
For 9 years, I worked as a CIA operative in Moscow because I had a gift.
Riet, wasikia ni kwamba miaka 9 iliyoweza kupita manze, kumbe mwanaume alikuwaga ni mwana CIA operative area zenyewe hizi, na ukweli ni kwamba kumbe already sasa hivi alikuwaga na wafuasi wake wenye kumbe this time waliokuwa wanafanya upelelezi na wao. Noma ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi, yes, miongoni ama kumbe sasa hivi waliweza kupata kujulikana na Komarov enzi na nyakati zenyewe ndio alikuwaga Kanor, na ikawa ni kwamba kumbe already this time manze mambo yakaweja kuwa ni tofauti. Sababu ni kwamba Kumbe already venye siri zilijoja kuibuka, wanasiasa walianza kumadwa mmoja baada ya mwingine, na wenye sana sana miongoni mwao walikuwaga ni marafiki na maoperative wa mwenzetu. Ala.
That he was a man of principle.
Right. Lakini ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi wanaelewa vizuri kuhusiana pale kweli naye jenerali.
And you?
Yes, Nikolai Korayev. Huyo sasa mwenyewe pale basi mzai ndiye yuonekana mtu mwenye this time angaliweja kuwa ni mtu wa haja. Walakini sasa hivi already kweli nikakueleza mambo wanataka kwenda aste aste, lakini sasa ukaweja kucheki ndio kazi wamepatiwa. Wagwang ni kwamba kumbe sasa ile job yenye wamepatiwa lazima waweje kuwa makini tena zaidi ya sana. Walan.
Agent. What is her name?
Sonia Astrova.
Wazi. Kumbe kwa upande wa pili hapa nako nakwambia mambo ni tofauti. Sababu ni kwamba kumbe already kweli kilioja kuuma na baya. Sonia Astrova mwenyewe yani
She's also made no attempt to contact anyone at FSB.
wasikia ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi kike manze pale wanashirikiana na huyu mwanaume na jina Jason. Naelewa ni kwamba kumbe already Jason ni monk. Amini usiamini, hapa Komarov mwenyewe anamuogopa. Ndio dakika yothe uigue ni gĩa thongomara. Sisi tunataka tuweje kuingia upande wa pili kule ofisini, nikishaweja kuwa prezo sasa hayo mengine atakapokuja already kumbe this time taweja kupata kudiru nayo. Ala.
The West?
Rieta hapa kama kawa already kumbe sasa hivi ni aje? Yes, Grishin mwenyewe ndiye yajaribu kuja kumhakikishia mdosi kila kitu kitakuwa sawa mzai. Wewe ndio kaigua wewe na wasiwasi, kila kitu already kweli kitakuwa kwa mpango warakini. Right, hawa watu watafutanwe na wao bio bio.
And it could be a conspiracy, several FSB officers in on it together.
Wazi kabisa. Kumbe hapa kwake Victor yajaribu kuja kuonyesha mambo already kweli yanaweza kuwa ni tofauti, lakini noma ni kwamba kumbe sasa hivi Kairetu bado anatetea Grishin, eti yeye mwenyewe ndiye kumbe this time mdosi director wa kikosi cha wana FSB.
The investigation.
Ehe.
Not on this one. Grishin is on the top. It goes right through him.
Eskia.
Who was the first investigator on this?
Nani alikuwaga kwa kwanza kufika pali na penye kulilipuliwa? Grishin. Hawezi kuwa, sababu ni kwamba kumbe ile police station iko area ni kama dakika 5 kabla aweje kufika area zenyewe zile. Kidogo mwenzetu akajua kuona ni kwamba kumbe Grishin.
I think it's time to pay Mr. Grishin a visit.
Exactly, it is time to pay Mr. Grishin a visit. Lazima kumbe sasa huyo jamaa tuweje kumuendea. Na kama kawa already kumbe chunguja kuliko kwani kwake Grishin manyumbani. Hapa already kumbe sasa ulinzi huanga umewekwa 24/7. Mashina radio hawa wenye wanapiga doria, yani wanalinda doria, lakini kumbe leo ilikuwaga ni siku na wakati wa party after party, sherehe bila makasiriko. Angalia, wamewalika wakawalika wale boy area zenyewe hizi. Ruga namna gani manze, kumbe tatapa kweli ni waweje kupata kujibaba juu. Makosa. Lololo. Kumbe nini? Paka kamsema nze pale kwa wa makamera kule kwa control center anajaribu kupiga kahawa hapa angalau manze pale, kumbe best ndio akuje kukaridho. Ni hega. Lakini wololo kidogo kidogo nini hii kitu inatigika? Makosa aliyoja kushangazwa ni nini mwanze, moja kati ya zile CCTV zinatigika tigika, kuangalia kule juu haoni yeyote, wache tini kuchomoka chomoka, mjinga chuga zaidi hapa plani yenye mumeudiwa mnachapwa mchana leo hii. Ghafla dandiwa pokea jiga ndio hatutaki mwenzetu, nakwambia huyu ni Jason Mong, kichwa mkate nusu, nakwambia mguluki wa kanyuge nambari 37 kuongeza sumu na ndululu wololo. Sonia nako na venye kameisha kalikata kauli already pale, basi kumbe nikoja kunyemelea upande wa pili kule kwa rooftop, na elewa ni kwamba kumbe already kweli plan walizonazo ni kuja kuingia moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule maofisini mwake mshenzi, waonekana kwamba kumbe this time wataja kuchomoka na lolote lenye litakapoja kuwaokolea dadi. Cheki lolo lala cheki cheki mashino nikikurathie na mbere we nduhumbire nyathira niki ndona ni ahurirwo ni riũa mũno haicuru mashina pale kumbe hawana ngori wasiwe na habari nikakwambia already kumbe this time manze kweli hapa kimeumana tatiga kidogo mori hapa kuangalia kule kwa CCTV aliyoja kuona bado kuna mashina wengine wanakamu ngoja ngoja raundi budeni silencer kanyina naye pasi ni kuja kunyemelea moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani chunguja Morio Morio naye hapa ni aweje kukaridho kwani yeye mwenyewe ndiye security yake kike kabla mamini aweje kwenda kuchokora chokora makompyuta zake humshenzi pale na jina Griffin, yani Grishin ukilipenda. Tatiga aste aste we mwanaume aliona hapa kumbe Githinji anakuja wirehe thogora-inĩ nyinyi Marashian mutajua funikagwa wekelewa twende kikakasia chini chini wazi. Sonia ndiye huyu mami mdogo mdogo namna gani? Mos mos maskini hapa kumbe ni aje aje chuga zaidi lolo lala mos mos pale basi kumbe ni aje ehe wazi kumbe nini ofisini mwake mdosi already kumbe kairetu alija kujipata kule bila wao wao haraka upesi already kumbe ni kuja kuingia kule kwa kompyuta yake gaidi mekijua ni kwamba kumbe already pale amepereba pereba mawili matatu aveje kuona kana kwamba kumbe area zenye hizi atakuja kutoka na kitu cha kumuokolea mwenzetu na ndiye huyu already kweli naye yuakamu mdogo mdogo hapa Right. Yes, flash drive aliweja kuiweka pale, lakini sasa kitu inahitaji password dugu. Ndio aweje kukopi zile files zote zenye ziko upande wa pili hapa kumbe kwa kompyuta lake mzai mzai. Makosa. Kujaribu pale basi kuguess password, chunga sana. Sababu ni kwamba kumbe inaweza ikakuletea madhara kanyina. Aje maneno. Faster faster upande wa pili pale basi nikuja kuingia kwa files zilizokuwa karibu. Aonekana kwamba kumbe already kweli kamshenzi yani amesave password area zenyewe hizi. Lakini chunga sana jikoni hapa nako already kumbe sasa hivi washenzi nao wanatayarisha msosi tu mdogo mdogo. Morio naye hapa yuko gangari tena ridho mbayari. Nyambe ndimweterere mugukua muli aho nurugai no mutiraria. Chungeni sana. La la la. Ehe. Kagua mambo. Mos mos pale nikakwambia ni kazi kwa mpango. Kike na already kumbe amesirikishwa na ile password manze, kumbe sasa akaja kushindwa, kwani huu mzai anaweza weka wapi password? Na kumbe password ni kitu cha maana cha kutumia kila saa. La la la. Pande wa pili pale kule kwa zile chef bado kumbe sasa ni kufanya usoro kidogo, alioja kupata kuona mapicha hapa ni zake pale basi Grishin Anatori mwenyewe kumbe sasa yuonekana fala mangama nze, kumbe sasa hivi ni aje ye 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 kidogo hapa aliweja kupata kuona nini Movit, yani Mochit kabisa. Hiyo kawaida pale ilikuwaga kweli ni nickname yake kauzi siku na wakati alikokuwa mwanajeshi. Faster faster, kumbe kitu kuja kuiweka sana sana manze, kumbe this time ni aje kama mi hajachanganyikiwa wazi kitu imeingianwa disclet pale basi, kumbe nikuja kuiweka ndani yake haraka upesi, kisha mara dhati dhati ni aje, yes, kuja kukopi kila kitu pande pili pale kwa disclet dugu kidogo hapa munio na bado kumbe sasa ni kuja kujibaba Morio na hapa kumbe sasa hivi ni aje pale kweli amesiliki yote ni kuja kuhakikisha ni kwamba Kairetu manze kweli amesababisha ama pale amemaliza na waondoke ya ngwa kirati ya kundu kuu ni nitano na wega Kinuthia aliwaja kumuona mwenzetu bahati bani kwamba kumbe kuna kuaga na kio aliduda pale fyatua kafyatua kio ngomeno walala, hali ya hatari already imejitangaza, maanisha namna gani? Mashina leo ni leo, right? Mlicheza na yule mbaya. Wah! Ino yetu party after party tugukwira guku ucatha walala kuchungulia maskini pale basi akili hauna baba na mnajinga na mnawana tulieni basi tuje kuonyesha venye kataumana wazi kabisa. Kiki ameshakuja kumaliza kukope kila kitu faster faster. Morio pale ni kuchomoka majangili pale bado, kumbe sasa mashambulizi kwa wingi. Chunga mwanaume wewe, wayagai alipatwa ya mkono. Hey, ndiathi na mwina ulimo muko na ujinga, pokea sansana teremuka na stairs pale basi, wacha ujinga nikiwana ehe Lololo. Faster this time nawe jok dunda inadi kwa jok muonyesha kaire tu manze kweli kimeumana. Hapa kuna cha kutegea this time pale basi chukua chenye uko nacho this time tuje kupata kugo missing. Naona gutiroka wega. Lololo lala. Wacha wacha. Wajingana kwa jok dunda inadi walipata mambo na kuwambia maneno ni kinyume na matarajio yao. Pepeta upande wa pili pale basi kumbe tena kwa maasira. Walakini wagwang ni kwamba kumbola kupata urede kweli wenzetu tayari walikuwa washago missing style yenyewe. Walala. Yaani wametoroka hivyo ate wote moke gwakwa na maji kai makegaga Morio hapa ameumia. Maskini wa Mungu, mtoto wa Maurana hapa this time kiki aloja kuona ni aje, wacha nikupeleke hospitali, lakini best akaja kudai hapana, no hospital na akazirai. Elewani kwamba lile jeraha bado yuavuja damu vinoma sana enyewe. Kumbe sasa hapa Soni akaja kuelewa vizuri this time lazima waweje kumuitia daktari mwenye wanamjua. Ehe, kifika ndiye huyu mũndũ ũcio ake tuge tuganenie auma wa gĩthiro amepoteza damu nyingi sana, lakini akiamka mweje kumpatia hizi mapain killer. We rũu nĩ rũgano rwitũ nawe ndũkahane ta ũkwarĩria mũndũ ũngĩ.
No one must.
Yes, no one else must know this. Ndĩramenya ũguo ona nĩkĩo mũrandĩha nginya mbia nyingĩ ona overtime haicũrũ
Can do.
I'll let you know.
wazi kwa lolote lingine lile I will let you know, tutaweja kukujulisha angalau kumbe sasa hivi kamze nawe kumbe this time niweje kujua la kufanya hafi ya dao wewe wacheni na mgonjwa wenyu angalau kumbe sasa mweje kumwangalia mambo namna gani.
No.
Morio makosa makosa yuasemekana kwa masaa 24 sasa hivi already kumbe this time naweje kupatiwa muda wa kurelax, yani wa kutulia tulia kuponya lile jeraha bwadada. Alright, alright. Oi maskini hapa Kaire tu Soni anakuambia kweli. Ehe. Lazima amulinde mwenzetu sababu ni kwamba kumbe tu anaelewa vizuri huyu ndiye tegemeo. Kidogo aliweza kupata picha. Elewa hii ni ya Elena aliyekuwa binti yake na already kitu yenyewe pale basi kweli ilikuwaga mpaka na address. Wewe na The Victor, mimi niko na plani za kugo missing angalau kumbe sasa hivi weje kumwangalia mwanaume hapa. Kuna noma.
Safi. Muri unaye pale ni roho safi tu. Asanti. Kumbe kairetu sasa hivi Sonia alikata kauli ni aje? Kweli mwanaume, sababu ni kwamba tangu aweje kuja hapa hivi hakuna wasana wakati alikokuwa pale amepata nafasi ya kupatana na bintie, na ni vizuri sana sasa hivi already. Kumbe Kiki amekata kauli ni kuja kumuendea kairetu wa Elena. Chunguja mambo. Ehe, nikiulenda we.
I help you.
How may I help you? Wedi ya Elena. Ndio.
My name's Sonia Astrova.
Jina ni Sonia Astrova.
Have a word with you
May I have a word with you? Kuhusu nani?
About your father.
About your father. Ate ithe wao ucio nderirwo nĩ mami nĩ akinyangirwo nĩ kĩrori ndĩ wa mĩaka 9. Imagine. La kushangaza ni kwamba kumbe kairetu kuja kusikia story kumuhusu babake, alikata kauli ni kuja kukuja hapa. Elewa ni kwamba kumbe Morio alikuwaga pale amemua mwanamke na jina Natasha, na ukweli ni kwamba wakaja kumzaa huyu mtoto pale na jina Irena. Hiyo sasa tunaongelea story ya miaka 14 iliyoweza kupita. Noma ni kwamba kumbe kwa sasa hivi maskini baada ni ya mwenzetu hapa hivi kuja kujulikana yeye mwenyewe alikuwa ni mwana ex CIA, ikabidi ni aweje kuelekea upande wa Amerika. Lakini noma ni kwamba kumbe alijaribu pale kuja kumuelezea Natasha waende pamoja, yani pamoja pale basi na familia yake, lakini Natasha akazusha. Maskini.
My mother years ago.
Thoguo ni wewe Right, mamagu aliweja kuniambia huyu mzae alikufanga miaka mingi iliyokupita, yani iliyopita. Na rĩu ũyũ nĩwe mũrenda kũnjĩra nĩ baba no twĩkire DNA.
It was a long time ago.
That was a long time ago. Pana, huyu mzae hata siwezi nikamsamehea. Sababu ni kwamba kumbe already this time aha, aliweja kufanya mpaka mamagu akaweja kupata kuiaga dunia miaka 4 iliyoweza kupita kwa sababu ya kansa. Ehe, ni mũrimũ wamũkuire. Ũtiwe woragire nyũkwa. Kwa hivyo wacha kuwekelea ugonjwa makosa ya mwingine. Okay. Hafiada wacha amuke apate kujitetea makosa. Kairetu kweli ni roho safi, lakini buda manze kumbe sasa hivi alioja kumwacha mtoi akiwa wa miaka 4 upande wa hapa Russia. Amini usiamini ndugu. Kidogo hapa yenyewe pale kumbe sasa alikuwaga nayo foto. Lakini picha kuja kuiangalia alioja kuona yenyewe. Tuona hali yako kunyarite githithi. Ni magathuri niko gaka. Ndio ndari miji miji. Wololo. Chunguza mambo. Lolo, usiku ulikuwanga mrefu lakini kumbe sasa hapa ni aje? Kwake Irena amepata pale jambo ya kufanya, yani la kufanya. Kuja kwanza kumwangalia huyu mzai. Anaomba tu asikufe, angalau aweje kuamka. Haya, Natasha. Anaoka, yani anaota pale na mkewe. Hajaioa. Kuangalia maitho macio ndona mana ma mũtumia wakwa alikuwa guo kaba gũkoma koma. Imagine alilala tena. Haisulu.
2 days remaining, the presidential campaign.
Imagine kwamba kumbe already siku ni mbili, ndugu mpenzi mtazamaji, zimebakia kabisa pale, ndio kweli waweje kupata kuwa na uchaguzi wa Mr President. Na ukweli ni kwamba kumbe wakiwa wote wawili, yes, wale wapinzani na kuambia kwake Kanoro Igor Komarov na isitoshe Jenerali Nikolai Korayev, kila mtu anafanya campaign pale, basi kumbe sasa hivi yes, za kumalizia malizia ndugu.
With vote
Ala. Na ukweli ni kwamba kumbe already sasa hapa ni kama wameshikamana bampa kwa bampa, sababu tukaja kuelewa vizuri mzai Nikolai yeye mwenyewe kawaida pale ni old school, anadiru pale kumbe sasa hivi na watu wa ushago wazai na wenye kumbe sasa hivi wasiojiweza. Komarov na yeye ni digital, anataka ku make sure ni kwamba kumbe kwa sasa hivi ashaweja kusambaza mambo yake kupitia pale kule kwa social media, mitambo ya mawasiliano na kwingineko.
May be links to terrorism.
Alright basi. Kwa wenzetu kama kawa already kumbe sasa hivi elewani aje kuna kibarua dugu. Na ikawa ni kwamba kumbe already sasa hapa kweli ni kuja kupata kutengeneza mitambo. Sana sana already kumbe this time waje kuhakikisha. Yes, washaweja kusorora lile flash drive lilikuwaga na yapi. Asante sana kaile tu alimkujia Morio hapa na chakula. Ehe. Tabole icio thank you. Hi, na nima. Ciana nĩ inenehaga. Yes, msosi hapa kumbe ilikuwaga recipe ya mamake na ni tamu.
That's good. Thank you.
My mother's recipe.
My mother's recipe.
You must miss her.
You must miss her. Wewe ndio ulifanya mamagu akufe, sitakuwahi kukusamehea.
You to know how sorry I am.
Woi, I want you to know how sorry I am. Lakini kaile tu already kumbe sasa pako na kamaki.
I just
Bana, mbona kumbe sasa madhake aweje kumdanganya budaki aliweja kudedigi. Eti ni kwamba kumbe mzai alikuanga mmoja miongoni mwa waliokuwa pale maoperative wa kikosi cha wana CIA.
Why not?
She felt betrayed, and rightly so. I made promises. I didn't keep those promises.
Nilifanya ahadi lakini kumbe sikuzitimiza.
But what I need you to know is I never wanted to leave you.
Mimi sikuaga na haja na kukuacha.
Ni venye kumbe sasa hivi singebaki hapa sababu ningekufa. Rieta.
You sure it was Jason?
Siku nazo kumbe sasa zinasoga.
Positive.
Tunaelewa vizuri Komarov already kumbe sasa ile plani yenye mjinga mwenyewe ameuda. Kidogo bado jua ni kwamba wenzetu hawajapatikana. No Komarov hapa bado anaguaya, hawa watu wawili wanaweza kuwa mamofa ya sana. Lakini hapa Grishin anamuonyesha mzai usiogope.
Files, I'm not sure yet.
Ehe.
Everything is going according to plan.
Sikia.
It's just one man and one mid-level agent. What harm?
Right, one man and one mid-level agent, kwani wanaweza akazusha wafanye nini? Makosa. Lakini kumbe already kweli wasije sasa hivi wakaja kuwachukulia wenzetu ni kama machizi. Kidogo kidogo already kumbe ni aje Victor hapa sasa hivi anapitia ile flash drive. Zenye kumbe sasa hivi already pale ni files na stakabadhi zenye hazina haja. Santi sana already kumbe this time pale basi kweli nikuja kupata kuzifuta futa. Right. Kumbe nini? Wapate kitu chenye kumbe this time kingaloja kupata, yani kupatikana kiweje kuwa ni ushahidi dhidi yake huyu mzae na jina Komarov. Kidogo hapa baba na mwana already kumbe naona kuambia wako na wakati wao. Mzae hapa anajaribu kujibu maswali haswa bila kutaka kumkasirisha bintie. Ala.
Her anger, and then I started to believe Natasha was right, that my entire life was a lie. And by then,
Sikia. Maisha yangu manze, kumbe sasa nilikuanga naishi ya uongo. Lakini sasa chenye nilioja kujua sitaweja kuishi cha uongo ni venye nilipata mama yako na isitoshe pale nikakupata wewe. Alafu madhi alinidanganya.
I wanted to know who you were.
Nilikuwaga nataka kujua wewe ni nani. Nikazidi kuuliza.
My mother told me the truth.
Ehe.
You were an American spy.
You were an American spy.
But I didn't stop wanting to see you.
Ehe.
So when I was 9, she told me you had been killed.
Right, when I was 9 akaniambia vizuri umeuawa kule kwa kazi zako za uspy.
I was
Na papo hapo already kumbe this time nikaja kushindwa manze nitawaiweje kumuonaje babagu. Lakini haisuru already kumbe sasa hapa umekaa mzai alioja kumuonyesha ndio nimekuja hapa kwa kazi mbili, moja ni wewe, ya pili already kumbe bado hapa kuna kibarua kingine tunachokifanya.
No.
Bahati mzuri ni kwamba kumbe Kairetu naye alikuwa amesomea IT sawa sawa, na ukweli ni kwamba kumbe tata hapa aha anaweza kuwa wa usaidizi sana kumbe kwa hii kazi yake babake. Asanta bololoi makosa makosa hapa kumbe ni aje morio morio buka amuachana na story na binti yako mtaboga baadaye, kwani hapa tushaweja kupata maneno kadha wa kadha. Kumbe nini mara dhati dhati already kumbe brother na kuambia ni kwake Prezo na Prezo already kumbe hapa nikakwambia already ni aje Chika Sovu bado anaguruma guruma.
The theft at your facility.
Ehe. Wasikia ni kwamba kumbe already this time pale Prezo anataka kuongea. Walakini already msemaji wake hapa hivi kumbe sasa huyu kauzi pale aliyekuwa amesimamia area zenyewe hizi na jina Harvey Blackledge anasema hapana. Usije ukaweja kwenda upande wa pili pale kwa press. Ukienda kwa press already kumbe haya maneno yenyewe wataweja kulipuka upande wa pili kwako.
No.
Najua ni kwamba kumbe already kweli hii story inaweza ikalipuka baada ni ya uchaguzi. Lakini kabla ya uchaguzi, Mr. President hapa utajichomea jina.
Stolen a virus.
Ehe. Etini kwamba kuna virusi vyenye kumbe already sasa hivi vinaangamiza watu upande wa pili pale basi kule kwa boda. Noma ni kwamba kumbe sasa hivi ukisema yale itakuwa ni kwamba kumbe legacy yako na imeharibika. Uguo mtheo tigio limu.
They've been working for years on vaccines.
Right, wasikia ni kwamba kumbe already hapa hivi ndiaje kwa marofa alianza kuchocha. Ni kwamba machinery, yani kumbe ako na madaktari wake wenye kwa miaka na miaka wamekuwa kumbe sasa hivi wakioja kushughulikia story pale na zile vaccine. Ishara tosha ni kumaanisha ni kwamba ye mwenyewe akishaweja kuingia pale na weje kuchukulia kiti cha ushukani moja kwa moja, Mzai ata make sure ni kwamba kumbe sasa hivi madaktari wenyewe washaweja kuleta vaccine, kisha na maana walio wagonjwa mara moja pale basi kumbe sasa hivi wanakuja kupata kutibiwa. Na ule muthe uhitie waririe media ni gutucinira ugutucinira, ujue ni kwamba kuongelesha wana media itaweja kusemekana mimi mwenyewe pale kumbe sasa hivi ndio pharmaceuticals yangu ama moja kati ya yani kumbe sasa hivi moja kati ya kemikali virusi vilivyokuja kutolewa moja kwa moja kwa warehouse langu. Makosa Saidi Diadha. Asante sana already kumbe wenzetu nao ndio hapa. Yes, already kumbe sasa hivi hapa kweli wanaona mapicha fulani wa fulani. Kumbe already hapa huyu mshenzi na jina Komarov alikuwa amepaga Yes. Na ukweli ni kwamba kumbe already hapa kuna project itambulikana na jina Sunshine. Project Sunshine ilikuwaga already kumbe kwa manifest yake huyu kauzi. Na mipango na plani aliyokuwa nayo brother ilikuwaga ni mingine minoma zaidi ya kuja kumaliza maskini wote hapa upande wa Russia. Akiingia aweje kuwa yeye mwenyewe pale ni kama Mr President kidogo. Hapa kumbe sasa ile tu nikakwambia ni story na IT. Kidogo hapa kumbe kote hivi akuja kupata picha. Ehe.
Oh,
Tatiga. Unake no. Huyu ni nani?
Who is that? You recognize him?
Komarov. So they're all friends.
Or acquaintances. You can't jump to...
Right, wasikia ni kwamba kumbe Komarov na Grishin walikuwaga marafiki.
Can you read that?
Can you read that?
Oh, this was on a photo in Grishin's house.
Ehe.
It's an army nickname. Muchit, it means liquid.
Mochita kabisa, kumbe sasa ndiye Grishin alikuwaga anajiita. Lakini kidogo Muri aliweza kuelewa yule jagiri na yeye.
The man who hired Dolgonosov was named Mo.
Yule jagiri aliye yani aliweza kuuawa na jina ama aliyetaka kutuangamiza pale na jina Dolgonosov mwenyewe alikuwaga kumbe kwa sasa hivi akatumwa pale basi na Miutic. Makosa. Saidi the other bado upelelezi wanazidi kufanya mdogo mdogo hapa lakini
Papa,
papa.
I think you all need to see this.
Right, I think you all need to see this. Sababu ni kwamba kumbe already Kiki amepekua pekua hapa information. Kumbe ni manifesto yake huyu jagiri pale na jina Komarov. Na ukweli ni kwamba kumbe already kweli jagiri mwenyewe manze, kumbe kwa sasa hivi hii manifesto ilikuwaga ni nyingine noma zaidi.
Rush.
Ni manifesto ya the New Russia. Kawaida kuna project itabulika nayo pale na jina Sunshine.
Okay.
Sunshine kawaida ni project moja mwenda yenye kumbe sasa hivi already kweli ni ya kuja ku make sure ni kwamba kumbe imeangamiza kila mmoja. Plani yu kumbe Komarov aliyokuwa nayo ni kuja kusambaza pale basi magonjwa mbalimbali, na sababu ye mwenyewe already kweli ndiye ako na zile vaccine, ataweza kuwa akiwapatia wenye wanafaa waishi, lakini kumbe sasa maskini hohe hahe viwete na wasiojiweza maskini, kumbe sasa already kweli watakuwa tabani, sababu Komarov na bogi lake ataweza kuwa aki make sure ni kwamba wameiaga dunia kwa yale magonjwa mujiga anayaachilia. Ona maneno kabisa pale basi, kumbe majuis mamuslim na wengineo makosa makosa wote watakipata cha mtemakuni lolo. Haha, wenzetu hawakuamini leo nende kwathuka, lazima pale tuje kumwendea yani General Nikolai haraka upesi.
We have to get this to Sir Nigel.
Rieta. Lazima sasa tuweje kuingia kwake General Nikolai. Sababu ni kwamba kumbe mwenyewe tu ndiye anaweza akamsimamisha huyu mjiga na jina Komarov yani kwa kumchomea picha. Wazi kabisa.
Today's new
Kumbe sasa hivi una habari namna gani? Yasemekana already kumbe uchaguzi ni hapo kesho, lakini
outgoing President Cherkasov has finally bowed to world pressure and allowed members.
wazi kabisa Cherkasov aliweja kuona kweli hata weja kunyamaza. This time na akaweja kuita pale basi kumbe sasa hivi ni mpaka watu wa WHO.
Is this a attack?
Ehe. Moja kwa moja sasa hivi already kweli ni waweje kuingia mpaka upande wa pili pale Dagestan, pahali na penye kumbe sasa hivi kunasemekana mambo yamekuwa pale ni mabaya.
Some
Chunguja lugha Dagestan Mountain area pale na penye kumbe sasa hivi already yes, wamekuja mpaka wasee wa Msalaba Mwekundu. Aha. Lolo lala. Story namna gani ndugu? Mdogo mdogo already kumbe tata hapa ni aje wanataka ku make sure ni kwamba kumbe wameshaweja kujua huu ni ugonjwa upi wenye kumbe kwa sasa hivi ulio area. Na isitoshe already mahali na penye madaktari wamefikisha maneno.
World Health?
Ehe.
Yeah, John Cromwell.
About time you got here.
Right, Jackie Clomos okana gukona tugugwetereire muno. Sababu ni kwamba kumbe already madaktari wenyewe wanachanganyikiwa. Kitu inaonekana pale kumbe sasa hivi iko na symptoms za Ebola. Na ukweli ni kwamba kumbe already miongoni mwa wengi kati ya wenye wanaambukizwa wanaonekana manze hawamalizi siku 3, wakienda sana siku 4 wanaiaga dunia. Makosa.
No. But if I didn't know better, I'd say it was in the family of Ebola.
Ehe.
What? Ebola?
Ebola imetoka wapi?
The outbreak is only among the Muslim children.
Sikia.
The people at Komarov Chemical seem to think it might be something from their lab.
Wait a second. You're trying to tell me that these children were infected on purpose?
That will be difficult to prove, but yes, it's possible.
Right, itakuwa vigumu sana kumbe sasa hivi kuja kukuelezea details zikiwa zote, lakini kusema ukweli hapa kuna kazi yenye sasa hivi tunafanya ya dhamana.
Red around 70.
Watu wanakufa ovyo ovyo, watu manze, kumbe sasa hivi wameiaga dunia ujiga ujiga. Naamini usiamini, already madhi akioja kusema vile sasa hivi ni kama kwamba wao wenye walikuanga tayari washaweja pata kuinua mikono juu. Imagine ndugu, ni kubaya.
Safi safi. Kwa wenzetu nao walikata kauli pale nikoja kuingia upande wa pili kwake mpinzani Komarov, yani General Nikolaev. Asante. Jenerali, mambo namna gani? Kwa sasa hivi already kweli ana concentrate, sababu ni kwamba hapo kesho manze na kuambia ndio siku na wakati wa uchaguzi.
Thank you for taking the time.
Right, thank you for taking your time. Alafu niki mwina kio kimgiteithia. Muna yapi yenye anaweza ni yakanisaidia dakika ya mwisho mwisho?
Sir, I am in possession of a top secret document that outlines the plan.
Muthee huyu atia? Sikia, niko pale basi kweli nayo top secret document manifesto ya venye kumbe sasa Nikolaev atakapoja, yani Komarov atakapoja kufanya. Humse ni jagiri. Lakini vipi? Sasa ukiwa na yani document unataka tuite wana place tumchomee jina. Hapana, ndiuta wira wa ngoma. Sifanyagi kazi ya ujinga hivyo. Pana, nimekataa. Kidogo hapa kumbe ni asaje. Ikarai hau munene witu. Ni ndamwira mwahota kumucinithia haha ni migatho mwarehe. Wacheni kuleta maswara kidogo.
Nikolaev, I'm asking for Russia.
General Nikolaev, I'm asking for Russia. Sababu ni kwamba kumbe sasa hivi we ninakutambua na ninakujua. We ni msee mwenye kumbe sasa hivi anakuaga na haki na misimamo yake. Wacha kidogo kumbe ni aje mzai manze pale kuja kuisoma ile manifesto akaelewa. Uguo na muguruki niwe uraturutite dawa. Kumbe mujigadi alikuaga ametoa dawa. Sana sana already kumbe this time ni kuja kutishia raia aweje kusema ni materrorist kabisa pale kumbe baadaye aweje kutoa antidote goja. Aha. Sasa hapa nakwambia wana media lazima wataweja kuitwa bio bio mzai na aweje kuhakikisha ni kwamba sasa hivi ameshaweja kutoa nini hotuba na tayari yako na ukweli na ushahidi dhidi yake huyu mjiga na jina Kanor Komarov. Alright. Ana ukana guku we mwikwirwo.
Schedule a press conference.
Right, schedule for yani press conference haraka upesi niguo munene kaweciria atia wenzetu wakaja kuona kumbe sasa hivi labda pale wameangukia, lakini wachunge sana roho maskini pale basi wasije wakaja kumjua Mr. Nikolai, yani huyu kauzi na jina Komarov ni kumaanisha nini saidi the other kabisa hapa. Kumbe sasa hivi alioja kuingia already pale basi kweli kamjiga kama kweli, yani Blackridge ye mwenyewe pale anatoka na kajasho ndio waweje kupata kuongea na mdosi Grishin yeah kaitoa hii kainigetoa shina kidogo. Kumbe hapa ni aje Blackridge alikuja kumuonyesha kwamba elewana already maneno pale ni mabaya, sababu ni kwamba kumbe Nikolaev kulingana venye kumbe Tata Mzaya anasema ni kwamba already ako na ushahidi dhidi yako kuhusiana pale basi kumbe sasa hivi na yale maneno ama kuhusiana na zile kemikali pahali, yani venye kunaenda upande wa Dagestan. Sasa tunataka tuhakikishe ni kwamba kumbe already kweli hii story ikiweje kutokelezea na wewe uko na plani. Kumbe already vipi? Kwake Komarov alikuwa na plani bila kumwambia yeyote. Ndamenya niki uraruka mbere ya ndarama mwanake. Wahota gucinĩrwo.
People, you have to respond.
You have to respond. Ati?
Faith, Mr. Blackledge.
Right, have faith Mr. Blackridge.
Have faith.
Have faith. Kuwa na imani. Ngwiraga atiriri niĩ ndutaga wĩra na mũbango ndirutaga wĩra na kũrũgĩrĩra. Hafya dao. Mara hiyo hiyo already kumbe una habarini kwake Nikolai this time aliweza kuwaita wanapoliani wanaripota. Na ikawa ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi akaja kusema dhidi pale kwa tata yale maneno yanatendeka upande wa pili kule kwa mpaka wa Russia na Chechnya kabisa. Kumbe sasa hivi place itapatikana na jina Dagestan, yani Dagestan kinaumana vibaya sana. Na ukweli ni kwamba kumbe wamejaribu wawezavyo, haswa wanasayansi ni kuja kutafuta tiba na sana sana kuja kujua kiini cha hii kemikali ama huu ugonjwa ulitoka wapi, na bado hakujapatikana matibabu normally. Lakini kwa sasa hivi already kumbe una habari vipi? Chenye kumbe this time alicho nacho pale jenerali ni kusema ya kwamba already anajua ile kemikali iliyokuja kutoka kwa moja kati ya warehouse zake huyu kauzi aliyekuwa pale julikana jina Igor Komarov.
And maintenance of the virus which has infected the people of Stobrod.
Eskia. Kumbe idhana wakati wenyewe wanaripota manze walianza kuuliza na maswali. Moya atia. Goja. Alikuja Grishin. Teherai. Niki kiratuma mushinira mundu uciretwa. Faster. Maskini pale basi kumbe ni aje kajagiri aliduda inadi. Na oya atia macio mothe taba wehere we muthe. Yes, sasa hapa already mimi mwenyewe yes ni mwana polisi na ibidi pale basi kumbe niwaambie ukweli wa mambo.
I would ask that the Russian people withhold their judgment until they know the whole truth.
Right, wana Russian kwanza kumbe sani waweje kutulia mpaka waje kujua kweli. Alafu
Little more than a month ago, terrorists bombed a
Riate mwezi ulioja kupita already majangili walija kuja yani kuja inadi na wakaja kupata kulipua lipua already moja kati ya facility zake Igor Komarov.
and
Na ukweli ni kwamba kumbe kuna moja kati ya kemikali zenyewe zilizoja kupata kuibiwa upande wa Dagestan.
facility.
Venye tunaelewa yale magonjwa yanapatikana already, kumbe labda pale basi ni moja kati ya zile kemikali zenyewe zikapata kuumia ama zikapata kutumiwa na wale majangili haramu. Imagine unasikia venye wanabadilisha story hawa jiga.
As you also know, coming out of a short road,
Right, na venye mnajua kabisa ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hivi Yes, tuko nalo jibu na jibu kama kawaida ulidi pale basi ni Igor Komarov.
And that ray of hope is Igor Komarov.
Exactly. We have a way of hope and that way of hope ni Igor Komarov. Kumbe already nikakwambia mzee anataka pale kweli ni aweje kumchomea Nikolai generali, kumbe kule kwa ile press conference yake. Cheki. Ala, Kamzai alikuja. Yes, mutikaigue mwina kimako na msiwe na wasiwasi. Safi safi, kaeni chini. Ukweli na uhakika ni kwamba kumbe sasa hivi yenye atakapoja kuwapatia wanaripota hili ni nakuambia niko bora kwake maskini pale Mr. Nikolai.
We also deemed it necessary
Riat kabisa. Kumbe sasa ilibidi pale tumwaficha hii story, sababu ni kwamba tulikuwa tunafikiria labda tiba ingaliweza kupatikana kitambo, lakini mimi nikiwa pale basi kama mzai na jina Mr. Nikolai, yani nikiwa mzai kama na jina Mr. Komarov, najua vizuri already. Kumbe sasa hapa manze yenye nitawaambia hamtakuja kupata kuamini. Niko pale basi nalo jeshi lenye kumbe ni la wanasayansi, wanasayansi wenye kumbe sasa hivi horali usiku na mchana. Sasa tunaongea na nyinyi already pale basi, kumbe kunayo vaccine ishaweja kupatikana kwa yeyote aliye kule kile kijijini cha Dagestan na kumbe that yani kilomita radius.
spread and save thousands of lives.
Sikia.
How did this happen?
How did this happen?
Mr. Komarov, has the International Health Organization...
Yes, wana WHO wamejua. Niguo gutire mundu tutamenyithitie, lakini hata tutaki usaidizi wao.
Come and they will answer all your questions.
Esikia. Ehe.
Let me just say that I, for one, am grateful to the hardworking people of Komarov Industries.
Why?
And I am pleased that we were here today for the Russian people, just as I will be.
Right.
I am elected.
Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi sababu tuko na tiba, mimi mwenyewe najua kumbe this time watu wakitibiwa, na vile vile mkija kunichagua nikuwe prezo, mambo yote yatakuwa tu sawa. Cheki, alipigwa makofi mpaka na wana media. Wololoi. Hapa kamzia kaelewa mwala ndio niguo nyita kwa mũrimũ wa cukari. Ngoja. Jenerali hapa nakwambia kumbe already amepigwa pigo, amegongwa teke, amegongwa radi vibaya tena sana. Mwathani, yani vyo vyo data press conference day nine. Naamini usiamini already kumbe asubuhi kesho yake. Elewa ni kwamba Igor Komarov mwenyewe alikuwaga pale juu zaidi yake mzai mwenzetu hapa hivi na jina Generali Nikolai. Sababu gani?
Red of
Sababu ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi kamjamali weja kuonekana ni kwamba eti kweli anawajali wana Russian.
was waiting
Wololo. Na kumbe sasa hivi wote ndivyo hivyo, ni siku na wakati wa uchaguzi, ndugu mpenzi mtazamaji.
the
Amini usiamini already kumbe sasa hapa kwa kile kitendo akaja kufanya dakika ya mwisho Mr. Komarov already kumbe cheki cheki ako juu juu tu zaidi maskini yake mwenzetu. Lo, mbogi mbogi la wenzetu already kumbe pale lilikufa roho na venye walikuanga wamejaribu manze.
General Nikolaev is expected to concede defeat within the hour.
Wazi General Nikolai mwenyewe pale kumbe sasa hivi ataja kuinua mikono juu na story yenyewe pale imalizike. Wacha mwenzetu ilibidi pale kumbe sasa hivi ni aje amemrudia mwenzake pale Naija na kuja kumwelezea ni kwamba kumbe already story pale basi ni mbaya. Cha ukweli ni kwamba kumbe already sasa hivi wamemuingiza muhuni upande wa pili pale na kakalia kiti. Naija naye jua ni kwamba kumbe already ndio alikuanga pale yuampenda Morio, lakini akaja kumuonyesha ni kwamba kwa sasa hivi ashaweja kukanyagiwa.
Is a legitimate
Yes, sababu ni kwamba kumbe already mwanaume mwenyewe ashaweja kuingia kwa kiti ye mwenyewe pale basi ndiye prezo. Hapa tu ameogoja siku na wakati wa inauguration aweje kuapishwa. Hiyo story already kumbe kwa sasa hivi manze pale kweli itakuwa chini ya maji. Naamini usiamini, mzae amempangia mwenzetu venye kumbe this time atakapoja kutoka upande wa Russia, kabla sasa tena pale ni aweje kuidanwa na jeshi lake Komarov baba. Ni kubaya.
Kind of coalition of the international community.
It is genocide, sir.
Yes, umse manze kumbe anaua watu ndio aweje kupata mamlaka. Ndio tunajua hivyo. Walakini yore kumbe kwa sasa hivi ni aje? Yedi ya prezo hakuna lolote lenye tunaweza tukafanya sisi wenyewe pale basi tukiwa ni kama wana USA basi pole sana. Bana ni kubaya ndugu. He! Wathi uguo makosa. Maskini hapa nakwambia kumbe hata Kamze mwenyewe alichanganyikiwa. Shangwe hoi hoi deremo vifijo na vuvuzela upande wa pili. Kawaida ni kule kwa White House, sababu ni kwa Bakubi already kweli kumesemekana jamaa na jina Igor Komarov mwenyewe ndiye mshindi. Walakini wenye wanalia maskini hapa ni akina Sonia. Kairetu mwenyewe alikuwa ni mwana FSB, sasa already amepoteza kazi yake. Wagwang ni kwa Bakubi already this time. Wanajua vizuri wamemuigiza jagiri upande wa pili pale basi kumbe mamlakani, na already walikuwa tayari washaweja kupata kuona ile manifesto yake yule kauzi. Netwathira hapa hatuna bahati manze manze, lakini kumbe hapa una habari kama mia loja kuelewa vizuri manze, best yako na mipango ya kuishia, yani mundu wa kuorenda guthio tutigire ngori, unataka kwenda manze utuachie ngori nini?
Your battle in the first place. We're only Russians.
It's easy for you to walk away.
It must be easy. Is it?
I'll be getting Elena an exit visa. I could get you one.
This is our home.
This is our home.
Mine and Elena's.
Mimi na Elena. We mwenyewe uko na mipango ya kuja kuishia, nenda kumbe sasa hivi wewe tuachie goli. Nitokuivaga. Si tutajipanga morio. Makosa. Riata. Kabisa already kumbe mwanaume hakuaga na otherwise side the other. Komarov jua sasa ni Mr. President dugu.
Payment for a job well done.
Yes I.
Mr. Black.
Payment for a well job, yani for a job well done. Yani.
There's an extra... There are two extra zeros.
I'm a man.
Wow, there are two extra zeros in here. Kaweja kuonyeshwa ni kwamba mimi huaga nalipa mtu mwenye kumbe sasa hivi anafanya kazi vizuri, huaga pale basi namlipa donge. Yani namlipa donge nono.
President, would you mind?
Kwa hivyo kidogo hapa kumbe sasa ilibidi pale basi Blackridge na weje kuuliza swali. Ala.
Everything seems to have worked out.
Yes, kila kitu kinaonekana kumbe this time kilioja kuenda kia vizuri na kikakufanyia favor. Yes, kuna kemikali pale basi kumbe virusi vilija kupata kuachiliwa. Na ukweli ni kwamba vyenye virusi vilija kupata kuachiliwa. Vile vile masayansi wako na yani wanasayansi wako nao walikuwa wanafanya utafiti wa kuweza kutengeneza vaccine ya hiyo hiyo pale kemikali. Kwani hapo kuliendaje? Lakini vipi? Si nilikwambia buda boss weje kuwa na imani. Mi uanga kumbe this time nafanya kazi kulingana na mpango wangu. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa sioni kana kwamba kumbe already kweli best best uko na muda na wakati mwingine wa kuuliza maswali. Ingia kwa airport jipe shughuli kidogo.
Mr. Cherkasov.
Yes sir. Aliyekuwa President Cherkasov ako kwa laini. We, shera shera, tutaonana siku ingine. Kawaida sababu ni kwamba kumbe jamaa alikuwaga already kweli ni campaigner, moja kwa moja ni kurudi makwao pale side za US. Safi safi. Ni aje aje mzai mzai. Yeye ni kupatiwa congratulations.
Mr. President.
Mr. President, kiugite wikarire oro uguo ukinjigire giki hiũ nĩ ndĩroka gũkĩhuria. Imagine. Safi safi. Komarov already kumbe tatapa manzi amejibamba. Ghafla subuhi kesho yake kumbe kama mi pale ni kuchomoka, lakini alikuja kupata kuelewa ni kwamba mwenzetu akwenda popote ndunathie. Ah ah. Morio namna gani? Kajua kusema pana mimi sijaenda popote. Right. Kwani already sasa hivi niko na binti yangu na siwezi nikataka kumwacha eneo lenyewe hili liwe liwaro. Kama baya baya. Na nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega nĩ twambe tũcore kĩngĩ. Na imagine kwamba kumbe this time chochote watakapoja kuwa wakiunda plani ni yenyewe ile. Elewa ni kwamba hawataweza kuwa na backup yake mzee na jina Mr. Nigel Irvin. Safi safi. Kama mi na kumbe sasa nikuja kuwasili kule manyumbani kwake. Asiona habari already kumbe this time. Alikata kauli pale basi nikuja kusikiza zile yani messages zenyewe ametumiwa, lakini moja ilikuwa gani ya budake. Ilikuwa gani ya onyo kali hapa.
Be carefully. It won't be safe anymore for you to stay at home. I want you to go to Victor's and use the safe room.
Wazi.
Remember that he can...
Itakuwa ni ngori sana we mwenyewe kuja kuishi hapa kwako kijani.
And you...
Make sure ni kwamba kumbe umeenda kwake Victor na uweje yani mwenyewe kuingia pale kwa safe room. Sababu ni kwamba kumbe anytime kinaweza umana. Ile kazi already kumbe sasa mimi mwenyewe tunafanya na Sonia.
If you
Hii ni kazi ya kuhatarisha maisha na this time mambo maskini yanaweza kuwa ni mabaya.
remember,
Wazi kabisa. Kairetu namna gani? Koja kusikia ile message na ripoti ya budake akaja kuelewa vizuri hapa hivi hakuna cha tafadhali. Wazi. Kuna kapicha keja likokuwa pale basi ameachiwa. Na ukweli ni kwamba kumbe tatapa manze pale basi ni foto ya familia. Ehe. Rieta. Saidi the other nako ni kwa airport waliweja kuelewa vizuri. Yule msee mwenye kumbe sasa hivi wanaweza wakampata ni huyu kauzi atambulikana na jina Blackridge. Blackridge already na ashaweja kupata kulipwa kuna tumilioni twake kadhaa, anaelekea moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale kwa manyumbani. Ungimunengera 500 ndilo ntaribia.
Blackledge.
Mr. Blackridge neke modono.
Mia
Haya ya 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 ya. Sonia Strova. Na mimi mwenyewe si unanijua. Nataka kuona ID. ID ndio hiyo buda boss. Twende ukaongee. Makosa. Kamse kumbe alihadwa. Na kumbe already kwa sasa hivi akabidi kujiondoa zaidi na akasema ni kwamba kumbe mwenyewe hakuja kuwa anashikanisha lugha venye kuliko kuwa pale kunaendelea. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwana campaigner na hiyo ndio kazi yake yenyewe akapejwa kupatiwa na gava serikali ya Amerika ni aweje kuja kuifanyia area zenyewe hizi. Lakini kumbe bado hapa hivi kauzi kunayo mambo yenye anajua chini ya majina ni kana kwamba kumbe this time anaonekana ni kana yani ni kama anakanyagia. Chunga sana. Nyoko tweruka na tukuigua.
to you.
Usidanganye.
I wouldn't lie right now if I were you.
I wouldn't lie right now if I were you.
listen to me.
Sikiza hapa.
If you are lying, no lawyer in the world powerful enough to protect you.
No lawyer in the world powerful enough to protect you. Kama unadanganya, huna bahati hata ukiwa na zile mamilioni za pesa. Kidogo hapa kumbe kauzi aloja kudaini aje, mimi nilikuanga nasikia Grishin pale na kumbe na Komarov akiguruma ya kwamba kuna place itambulikana na jina Sunshine. Already kumbe sasa yani Sunshine nikataka kujua ni nini. Kumbe ilikuwa ni project yenye kumbe kwa sasa hivi iliyokuwa inafanyiwa kwa moja kati ya nini? Base zenye zilizokuwa pale Kitambo ni za wanajeshi, lakini siku hizi hazitumikagi. Huko sasa hivi mkaduda inadi mtaweja kupata chenye mna haja nacho. Walala. Kumbe tu wenzetu walikuwa wanataka vile. Pahali tu pakuja kuanzia. Tafadhali gutiri undu ũngĩ njũĩ. Neguo ĩ kiumagare toka kwenda.
All right, you can go.
Right, unaweza ishia ngai mundekererie oro ũguo na nginya ceki mũtiko ndunya. Muna uhakika? Ye we kwenda. Akia nani na nikijulikana nimewaongelesha mimi ni maiti.
He knows I talk to you guys, he'll kill me.
Exactly.
Good thing you're leaving the country now.
Right, good thing you are leaving the country, yani right now. Jipe shughuli, dumagare. Wae, hetwo rutha. Safi. Nikaenda kasimamisha taxi, bio bio kaja kujipata upande wa pili pale kwa airport. Warakini, Komarov ni nani? Tayari pale basi wakiwa na Grishin, washaweja kujua ule kumbe huyu kajamaa amekuwa msaliti. Ghafla kusimamisha pale taxi. Niaje? Wayagai. Imagine pale basi nakuambia alikaribishwa na lile. Woi woi Kamzai Blackridge. Alikufanga upuzi upuzi hata kabla pale basi kweli. Yes, hajakula ile pesa yake bana. Hama jagiri ukaja kucheki brother nakwambia si tucheke. Wagwan. Yes. Adintu, yani Adintosovo pahali na penye kumbe this time wenzetu alikata kauli pale nikoja kudunda inadi na Morius Maina. Ukuona atia? Enyewe hapa pale basi ni military base, lakini inaonekana kumbe sasa hivi haitumiwagwi no ile security yenye iko area. Wakaja kuelewa ni kwamba kumbe hapa hivi manze kuna maneno yanaendelea chini ya maji, lazima tuje kudhibitisha na kuhakikisha kunaendaje. Yes, Kanyotu ako inadi ni azwase nyini akina nani baba?
Hello, my name is Dr. Mikhail Sud.
Yes, jina langu ni Daktari Mikaeli, niko hapa kutoka upande wa Jerumani na hapa niko na assistant wangu. Safi.
Right.
Yes, na tuko na kibali cha kuingia hapa. Wacha nisorore. Wewe hapana haja ya kusorora, cheki. Mwenzetu aliduda inadi na kuja kumuonyesha wajua nini. Utanipata pale kwa mani, yani pale basi kumbe kwa mavisita, sababu ni kwamba lazima nikamu cheki. Aliweka mtambo wa mawasiliano pale. Aha.
Then you will not be in trouble for making me.
Wazi. Sababu ni kwamba kumbe already kweli kusemekana kuna daktari mwenye anakamu na huyo ndiye mwenye wako na haja na yeye. Asanta. Negua negua, mnajua penye mnaenda? Haisuru na kumbe this time ikabidi pale na wamefunguliwa mlango. Makosa. Hapo nakwambia kumbe ndiko pale na penye kumbe tsaka mdosi alikoja kujiroga. Yaani pale basi kumbe Kajaguti alikoja pata kujiroga. Sababu gani? Mwanaume wakiwapa kumbe sasa na Sonia wanajua nia ni moja. Lazima tena hapa hivi waweje kutoka na evidence. Jua chenye wanahitaji ni ushahidi tosha dhidi yake huu mjinga na jina Komarov. Kabla pale basi kweli siku na wakati wa inauguration. Sasa kumbe kiapishwa hiyo sasa itakuwa tena pale basi ndugu ni Malcolm. Hai solo. Moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani, ndugu mpenzi mtazamaji, Sorora. Rieta. Plani namna gani? Hawana bio. Wanajua vizuri exactly chenye wanafanya. Kagua. Lololo. Mdogo mdogo already kumbe kule kwa gate nako wanasikiza sikiza already kweli nikuja kuelewa chenye kinachoendelea eneo. Asanta. Oyatia. Ngoko no tuikiria surupu yenye cia white. Lazima tufanane na wale madaktari wengine. Ehe. Kana kwamba kumbe sasa tunafaa tuweje kuingia kule ndani ndani ndio tusije tukaweja kukubwa na maswali kibao. Cheki. Ni aje? Kama mia pana kuambia pale ni aje, anakuanga na jicho ingine manze kali kama satellite. Ashaweja kucheki hiyo password. Ukagunie mudu. Hapa wanasema eti ni kwamba ni authorized personnel only. Ngoja. Huku ndiko pale na penye tunaingia. Sorora. Yes, takushindanililia lifungua inadi, lakini kumbe chunguza sasa. Huku ndani already ni kemikali ama kumbe sasa hivi ni yani ni antidote zinatengenezwa. Cheki na mavaccine zingine noma noma na nyingi zaidi. Kwa sababu gani? Kuna magonjwa mbalimbali yatakapoja kuachiliwa kote nchini. Na ukweli ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi Komarov anataka weje kuwa kumbe ako na vaccine za kutosha na atawapatia wenye kumbe sasa hivi atakapoja pata ama atakapoja kupenda. Kama pale basi kuna vijiji vya watu hohehahe, mahasura, yes, na wengine pale kumbe sasa hivi ma middle age hawana bahati, wote kumbe sasa hivi wataangamizwa. Nye nye. Gicaga alikuja yeye mwenyewe kumbe sasa pale basi ndio yuasemekana ni yule daktari mnoma Haisulu neguo sawa sawa. Kumbe already hapa ni aje kama microchip already pale basi kumbe kanawasilisha maneno daktari nioka Hafi ya dau. Mara dhati dhati already kumbe this time already kudunda inadi kuja kumtegea tegea kamze. Huyu sasa ndiye mambo yote, sababu ni kwamba kumbe hata kusema kila kitu chenye kimekuwa kikiendelea eneo lenyewe hili. Fungua fungua milango pale basi, kumbe ni asaje okagathuri. Kuja hapa. Watapang'ang'a. Ni aje? Lolo la la, we secretary. Tulia hapo. Ngoja ngoja already brother nakwambia hapa maneno ni mabaya. Okana guku gathe. Wewe nakwambia kumbe utaongea. Hapa utabonga. Lololo. Faster faster ni moja kwa moja ni mpaka upande wa pili pale ofisini mwake. Hapa already mwenzetu kumbe this time anataka hili laptop lake mjiga, sababu ni kwamba kumbe anajua hapa right siri zote ziko area zenyewe hizi. Na ndio tigi alimoka na kuria pepe we. Sawa na atire kindu giakwa nie ndikwenda gukuo undu itoi. Safi. Harakisha. Fasta fasta tata. Kadaktari nakwambia kumbe already kamehadwa kamjinga. Cheki mambo. Aha. Ugonjwa si mmoja, magonjwa ni balibali already kumbe sasa yanayotengenezewa yale maneno kidogo. Hapa ni ajali finyaga kasimu already kweli. Moja kwa moja kumbe this time pale basi wana security ni waweje kukamu. Nywele nywele. Ni mwethe wĩra ũngĩ mutige wana. Ka secretary hapa kumbe sasa nikafunganishwe cha kabisa. Makosa.
Yeah.
Njoo hapa.
Sonia, look at this.
Sonia, look at this. Wakire waici wa biũ. Ũmũndũ nĩ gũtũnina aratũnina.
Check.
Cheki.
Armenians.
It's an ethnic breakdown.
And the map of where they're sending the virus.
This is Komarov's trouble spots.
Smallpox, anthrax, Reston 81. It's not just Ebola.
They're a different strain.
Wasikia ni kwamba kumbe already kwa sasa hivi magonjwa ni balibali. Na already ndio kumbe sasa umjinga anatengeneza pale ma antidote na isitoshe ma vaccine kwa wigi. Aweje kuwa yuwapatia wale watu wenye kwa sasa hivi anataka. Wale wengine wote wadedi. Gafra. Agwa mareje sina toti kwenda ũrimũ kidogo. Mwenye aliduda inadi pale basi kumbe ni Kari Jordan mwathani. Mwenzetu alishangaa. Kari Jordan mudosi yani pale basi kweli mwana operative wa kocha wana CIA. Ngoma ishi. Kumbe nyinyi ndiye wasaliti. Makosa makosa mnashirikiana na Komarov. Gafra tokeleze upande wa pili pale kwa dirisha this time. Hakuna cha tafadhali this time. Wa make sure kwamba kweli wame go missing already, washaweja kujulikana wako area zenyewe. Makosa. Yalia wapatanwe na wao walakini mambo namna gani hapa lazima liwe liwaro ni kaguni ponye mbio mbio already, kumbe this time ni kuja kugo missing daddy. Kagua lolo lala kimeumana hapa Tanzania jaje kanyaga kubwa kubwa warakini kama miali uja kuonyesha tembeza pale basi Saidi B kabisa na mi already kumbe this time knowledge kudeal na hawa jinga sorora la la lai brother kweli kimeumana ndugu nakwambia kumbe already mambo ni mbaya hapa kagua wawawa niguo haroka riata unda prani haraka already kumbe ni aje nyororo hapa maskini pale best swing mpaka upande wa pili kule gidhaa. Wenyo tu nduthii ukore wira hapa hakuna cha tafadhali ni aje baba. Ehe murage uri hau ung'ethetie teremuka kwa magoti mujinga. Ehe unia gutunina faster ilisemekana ujamaa sije katoka inadi kama mi sansana ura nakwambia ni chui toto wa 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 aroko uguo andu ni kuniaria kuniaria aya hawa ni kupunguza kupunguza ngoja aye hey inyu nenako chungeni bana nakwambia kubia pakuna cha tafadhali dogo sorora la la la. Ehe, kumbe already gari lingine lilikamu, wakajua already kumbe tata manze uzito umejiongeza. Mashinari hapa unaonekana wamekuja tena kwa fujo bayari. Ni acio mena ũrimũ. Wa wa wa. Hey. Mwanaume namna gani? Hapa jizatiti lo maskini pale basi kweli kuja kosea kiasi. Nakwambia mwenye ndo utaja kujipata kwa ngori beshte beshte. Kagua.
Give it up, Jason.
Give it up Jason. Hakuna pali pa kutorokea. Warakini already kumbe una bari mwenzetu ashaweja kuelewa sana sana. Yaani mpaka wana CIA operative wanaweza kuwaje wamehusika hapa na ujangiri. Uguo gathe gaka kena mbia cia guitanga. Kana nunua kila mtu mwenye kumbe tete hivi kana ataweja kumsaidia. Wagwan. Vipi? Burari. Pokea. Sansana. Hapa rako kanyina. Bado kumbe this time kuja kuida naona majangiri. Chunga na uchunguze mshenzi. Walala. Ni atia. Tutigotinda mbirikicho. Pana. Kazi si yako wazimu. Sansana. Ehe. Jordan mwenyewe ndiye yule bado hapa hivi anajaribu kung'ang'ana na mwenzetu, lakini kweli jua mguu ya Morio anajua umanzeni moto wa kuotewa mbali. Ngoja.
To please.
Ateke.
For a little spring cleaning.
Yes, bora uhai bora pesa. Wayakaiwa idutu. Yeah, dogeje kagua. Burari. Nyamazisha mdomo. Rieta. Bwana namna gani? Alajua kuona uridi tata ibriki chupa leo wanafanya na huu mshenzi. Hapana, ile story ileti shagwe. Kidogo hapa aliweza kupata kuona pale kweli kunazo button za kuja kufinya kirini fulani.
Out there is no stopping it.
Right, yani kumbe sasa hivi mulia mulia kweli ni kuja kuangamiza watu. Lakini kumbe kwake Jordan anadai hapana, ye mwenyewe kumbe sasa mshenzi yako kazi mbayari. Nyende wira taturia, yani tathuria riangi. Bata gwakwa nĩ kũnunga gĩtũngũrũ kũu kwa, yani kwa jirani ndikwenda kũmenya kana nĩ kũhĩa kũrahĩa. Imagine. Vipi sasa? Marigo na kuambia kumbe ni ya muda. Sababu ni kwamba kumbe already hapa mlimkasirisha mbaya. Ehe. Right. Venye mlinifanyia ite one. Sasa hivi nyi wana CIA kwanza huanga na wasikia manze na waguaya. Bana, hiyo story stakagi. Gafra finya pale basi kumbe kajamani aweje kutorokea chuma. Ndo akianika. Kwenda kasia kufa wa chamali. Sansana. Rieta. Fasta pale basi kumbe this time ni aje? Hakuna cha tafadhali unaloje kupata kuingia kwa dingarao this time haraka upesi. Wa make sure kwamba kweli wamego missing the D. Tizama. Fasta. Hani kuigata. Niguthie riu. Kujikata basi pale na kuambia ni bio bio. Speedy. Right. Majangili pale walioje kujaribu maridhi. Warakini vipi? Aha. Lipua. Santi. Turathukia tuthukie kiganda. Sikwa ndorimu. La la la. Iliyokuwa pale mitungi ya gasi iligo boom. Warakini fasta pale basi kumbe nikuja kuwawezesha wenzetu at least manze wapate getaway. Kagua. Rieta wako na imani moja sasa kwa kageti kuja kama wamepita nako mburugata na wakagomishi meko. Sasa ndio wanaona ati wafiatue marisasi na gari limeondoka tayari. Right, elewa ni kwamba kumbe wenzetu washaweja kujua vizuri sasa hapa mambo ni mabaya, lakini ngori ni kwamba umsema nze already sasa hivi ni president bana. Naamini usiamini, hata wadosi wao washaweja kuwarushia mikono, hakuna mtu mwenye anaweza akawaamini. Kidogo fasta pale basi, kumbe nikuja kuingia upande wa pili kule makijani pale na penye kumbe tata Victor alikokuwa hapa pamoja na Irena. Makosa makosa, lololo lala, wakajua vizuri ni kwamba kumbe mbogi lake Komarov lilikuwa tayari lishaweja kuja, yani area zenyewe hizi. Kagua tugukite gucererwo hapa, tulikuwaga na wateja wasiotarajiwa bana. Fasta moja kwa moja kule kwa safe house ngoride maskini pale Victor naye kumbe sasa hivi manze jamaa ameumizwa paba vile vile wa mugui yeye mwenyewe ndiye amebaki nadi he walala Morio rithe inakwambia pale basi kumbe na kafanywa kichugi he kweli ni kubaya? Hapana, history ile shangwe bana, hii ni mambo mbaya bana, walala.
I'm going to Elena's.
Victor maskini kube na ameiaga dunia haisuru weshika wa mdogi yani limenya kiria ririaga na kuria rikomaga. Imagine. Right. Sasa hapa mwanaume ni lazima aweje kwenda kumtafuta binti yake Irena, sababu ni kwamba kumbe Irena hayumo area zenyewe hizi. Kidogo kule kwa rumu yake kike, ghafla kushika pale, kumbe ule mlango ulikuwaga pale umewekwa sindano na akaweja kugwarwa. Pita na mlango ndani ndani. Kenya alikapata kanapiga duru hapa. No.
Elena!
Where is she?
Ako wapi Irena?
She's Shoot.
Ako kwa study. Mimi ni best yake.
Father?
Nilikuanga nimekaa mtu kumtegea. Alafu sijui pale na penye ameenda kumbe already huyu ni jagiri. Amini usiamini na already kumbe best venye akaja kudugwa upande wa pili pale kuliko mlango venye akashika ile rock. Ilikuwaga ni sindano ya dawa ya kulevya. Unafeel aje? Unafeel kulala? Weka okote tu. Iza sana. Makosa. Huyu ni kike wa kigaidi. Ate what? Kuangalia mkono enyewe ameumia. Kwani kume panda gasia. Shinda pa hivyo ukioja kutushinda, yani kutusumbua kitu gani? Walande. Kama mimi umefanya vizuri. Hili jitu ndilo lenye kumbe tete vile lilikuwa linatutishia maisha. Wagwan. Safi safi, kumbe ni upande wa pili kule mtaani. Ehe. Elewa ni kwamba kumbe Irena ni mjanja hakuja kuenda pale yani kwake Victor, hapana. Huyu alikuwa yuarara kwa marafiki. Ehe. Yes, babagu ako wapi? Babako ameenda kukusakanya ghafla. Kidogo hapa ule kumbe this time ni aje? Ayoyo, Sonia alibidi pale basi kumbe ni aweje kumpigia Naija. Na kuja kumueleza ni kwamba kumbe tata hapa nahitaji usaidizi. Sababu ni kwamba kumbe this time tuko nayo evidence ya kwamba Komarov mwenyewe ako na plani ya kuja kusambaza madawa za yani kumbe sasa hivi zile virusi. Na kusambaza virusi itakuwa kumbe sasa ni kuua kila mtu kwa kila kona ya hapa pale basi kote nchini.
Kwa hivyo nahitaji usaidizi wako. Kamze kumbe alioja kumuonyesha usio na wasiwasi, chenye nahitaji ni moja kati ya zile simu zake Komarov. Sababu ni kwamba kumbe ziko na GPS tracker, hiyo ndio sasa tutakapoja kuitumia sana sana, ndio kumbe this time tuje kujua wale maoperative wenye ama wale mashinari zake pahali na penye kumbe tata kila mmoja anaenda, sababu hiyo tu ndio ile njia uaga wanawasiliana nayo. Asanta.
But there's nothing I can do without exact coordinates. Is
Yes, there is nothing I can do without the exact coordinate. Ndio kumbe tata nami niweje kutuma jeshi langu lije liweje kuwashika hawa mashinari. Right. Story pale basi kumbe na mwenzetu vile vile iliweje kusemekana lazima pale basi naweje kutafutanua na yeye bana. Ndugu ni kubaya.
Code it. Find the rest. Sonia, I'll be waiting.
Right, I will be waiting. Bora tu kumbe tukikuja kupata simu moja, hizo zingine tutaweza kuzipata dogo. Makosa. Kidogo. Already Naijasha weja kuelewa hapa hivi manze kweli kimeumana. Huprezo ataja kweli hajaapishwa na already kumbe tata kumbe inchi imeanza kuwaka moto. Side the other. Hapa nakwambia kumbe already kweli ndo kimeumana. Mwenzetu ni kidhana wakati pale anashughulikiwa. Mwanake, ugathaka na mniuru. Ni ujui. Wayagai. Kumbe hata kumtandika Morio huyo ashaka ukanga tangu kitambo bana. Hata kuongea inabakigi kweli ni anaongeaga kitaka. Cheki.
Told them.
Uongei buda. Mbona uko na ufala mwingi hivi? Kumbe Komarov mwenyewe ndiye alijileta. Anamjua mwenzetu tangu 81. Gĩkĩ nĩ ndĩkĩũĩ gĩkware. Ona mũngĩkĩũraga kaba mũti, ona mũngĩmũtinia mũtwe, hawezi akaongea.
With him. Tell the good doctor to come down here.
Right, na uweje kumwambia daktari aweje kukama hapa. Wazi kabisa pale majagiloni waondoke. Jua ni kwamba kumbe already chuki ilianza enzi na nyakati za kitambo. Siku na nyakati za Cold War. Ehe.
Remember the Cold War.
Remember the Cold War?
More simple.
Enzi na nyakati zenyewe ilikuwaga ni vizuri, sababu ni kwamba ukijua tu adui yako, unajua weakness zake, unamwangamiza haraka upesi. Lakini
Is it my policies that offend you? Or is this about revenge? Rudenko,
ehe, cheki, alianza kuwakumbusha, yani kumkumbusha wenye kumbe sasa Komarov mwenyewe alipata kuangamiza wote, niliweza kupata kuwadedisa akina Sergei.
Sergei Akopov.
Exactly. Sergei Akopov. Huyo kwanza ni mwenye nilipata kupepeta ridhi life ukijionea makosa. Na hata saa hii hakuna lolote lenye jambo kubwa utakapoja kulifanya. Mimi already ni president brother. Na kumbe sasa this time tunaboga na wewe tayari, sababu mlikuwaga mmejua location za kwanza, nilikuwaga nazo secondary location, na already sasa hivi machinery wangu wanaelekea eneo lenyewe lile. Nwanyita. Kwa hivyo hakuna jambo lenye litabadilika. Right. Watu wataiaga dunia wenye nataka na wenye kumbe sasa hivi hawataki kudedi, wataweza kupata kununua vaccine kutoka kwangu. Right. Wewe sioni pale kumbe sasa ukikalia kile kiti. Mzai, uko na shida moja kubwa zaidi. Kidogo. Sasa paelewa ni kwamba kumbe already ka daktari nikaweja kuitwa kisha
I do have great plans for my country.
I do have great plans for my country.
Desirable
Yes, niko na mipango moja noma sana kwa nchi yangu. Makosa. Mwenzetu anasikia already kumbe sasa hapa ni kama maiti inaongea. Sababu ni kwamba kumbe already Kamze mwenyewe hapa sasa nataka kufanya genocide, yani kuua watu wengi. Sana sana akisema eti ni kwamba kumbe anaokolea nchi. Na wenye yani anataka pale basi kumbe kuwaangazia ni wasiojiweza, maskini na wenye kumbe sasa hivi hawana kumbe sasa makazi mazuri. Right.
unity out of filth.
Bũrũri ũyũ gũtigwo wĩ wa itonga theri.
Once again,
Inchi tabaki kumbe sasa ni ya masonko tupu. Acio matunungagĩrĩria thĩna megũthiĩ na mĩrĩ kĩerinja. Wow.
any threat, internal or external, I will gladly eliminate.
Ehe.
Where have I heard this before?
Wacha tulikuanga pahali kama hapa tu, na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi raundi hii hakataishia vizuri kwako Komarov. Buda umeniweza gafra gafra ni asaje upande wa pili hapa, kumbe tataka daktari Kalikamu kakaulizwaje?
Yes.
You have given the order.
You have given the order.
They're on the way.
They are on the way. On the secondary targets.
Good.
Ndio hapo sasa, kumbe sasa makabora yenyewe ama kumbe this time kemikali zenyewe ni zisambazwe. Na sababu ni kwamba kumbe unajionyesha wewe mwenyewe ni mjanja, wacha this time tuje kukudunga moja kati ya zile nini virusi hatari. Ujue tu hakuna pengine popote pale, pengine popote utakapoja kupata vaccine ni kwangu tu. Mimi unaniona mimi mbaya, makosa bahati hauna mwanaume yako pale, kumbe siku ya 40 inaishia hapa, makosa.
But the real battle Just begun.
Yes, vita oriji imeanza. Unaweza kuwa kumbe sasa ulishinda Cold War, lakini sasa hapa hata nikwambie brother manze, yani uko mikononi mwangu. Chunguza kidogo kwa marufa kuja kuonyesha ni kwamba already kumbe sasa hivi shughuli ni mingi. Reke ndige, reke ngutige moko-inĩ ma ndagĩtarĩ mume ũkũng'ung'uana nake. Wacha nikuachie daktari mwenye mlihada juzi, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi manze buda boss mtaongea na huyu daktari. Makosa. Nianze daktari Geteru, fanya maneno. Cheki cheki. Kauzi manze hapa hivi nakuambia kweli amejibebea moja kati ya zile virusi hatari vya Ebola. Moja kwa moja. Na aveje ku make sure ni kwamba kumbe sasa hivi amemduga duga maskini mwenzetu. Hii akienda sana hata maliza masaa mawili kabla hajaiaga dunia. Kagua. Lolo lala. Saidi Dhiadha, asante sana kumbe sasa kwa Kailena pamoja kumbe na Sonia Astrova. Sababu ni kwamba kumbe Kairetu mwenyewe ndiye anamdirect mwenzetu, yani ndiye anamdirect Sonia pahali na penye atakapoja kuingia. Bahati mzuri ni kwamba kumbe walikuwaga na traka wao wote wawili. Cheki cheki. Mdogo mdogo, mashino nao ndio anapita pita inadi, chungeni zaidi. Ndio ndaigua gutha mlango. Na unafungua na usiku, kwani wewe ni mjiga? Walande kama mimi moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Safi kabisa, kumbe this time anakuja kupatiwa direction haswa na kabinti wake mwenzetu kabla kumbe sasa hivi msee atapatikana na jina Simons. Yani Jason Monka hajakipata cha mtema kuni. Cheki. Lololo lala. Hapa kuna cha tafadhali. Wa ile kemikali hatari ndio hii. Bana nakwambia ni virusi. Wewe wathiĩ mũno. Ndweni na dakika 3. Makosa makosa. Kagua. Lolo lala. Ehe. Kairetu ndiye huyu bado yuampatia direction mwenzake. Kikera yuaonyeshwa basi kumbe bado mwanaume ako area zenyewe hizi. Hubani kwamba kumbe sasa hivi kweli anaonekana ni kana kwamba ako bado kwa basement. Kwa hivyo teremuka upaka upande wa pili kule kwa basement, hakikisha ni kwamba kumbe sasa hivi umempata baba. Asanta. Ruga vipi? Chunguja bana, daktari ana bio. Mwanake, ndeke nyamu itheruke ĩno yendaga kuma cuba ĩ hiũ. Ngoja ngoja. Lolo lala, awazi. Umse tushamkorogeanga, nimshikieni vizuri alafu kumbe sasa nimfanyie maneno. Makosa makosa. Kafura, muri aliona kifo kwa macho. Niaje buda boss. Kidogo. Wewe, weka kitu chini ya makumbe sasa kiumane. Ndoigenya moyo yothe kana gukua mundu gafra patwa risasi, wacha ujinga kidogo. Ayaya, girishi ni ati ni aingiririe we kama machinery. Kanyambe ngwike ati ulimudie daga. Mwende tukuja kujifungua haraka upesi. Ruga namna gani kama mia hapa naye ni kuja kung'ang'ana na mdosi wake. Right. Kujifungua ni ile ya spidi. Hapa kuna cha tafadhali. Kamdosi nawe utajua haujui gafra. Kike na kwambia ni yule mkauka. Nokana guku tukone thirite ta rwagi rwa Limuru etuete ndi muthu. Ni atia. Wa wa wa. Santa bude mkononi already kumbe besti hapa hivi ni abeje kuangusha. Kisha na maana washabeja kumshikanga Grishin sasa hapa kauzi liwe liwaro raundi hii bahati hauna. Ralala kuchomoka pale ati ni kuvoja kuchugulia. Wayakai. Kuthukite. You fast. Wewe ndio unaenda mbele mniulu. Tabohorere nyambe ngwire atiriri. Leta simu yako hii ndio kumbe sasa itakapoja kubainisha nani mdiang'ara na ni nani mjanja. Na mogokua. Chera chera. Hapana viatu ni mudo. Mudo siga, mudo siga, mudo sigani. Ghasia, kufa acha mali. Makosa maskini pale jamaa maiti. Vipi mambo? Hapa nako ni getaway. La la la. Machinery maskini pale wachuja chujwe. Aha. Hey, matigeto nyita rĩngĩ nĩ twarega. Kutushika tena itakuwa ni wagwan. Kama mi safi kabisa aliweja kuona mbogi lake lishaweja kudunda inadi haraka upesi manzeni kuja kudunda kule ndani ndani. Walande kama mimi nakwambia ile na at least manzi hata yeye mwenyewe amekuwa ni usaidizi sana hapa kwa kikosi cha budake. Wazi Riete. Siku na wakati wa inauguration ulifika, kumaanisha ni kwamba kumbe sasa hivi manze ugaidi hakuna yeyote mwenye this time atakapoja kumsimamisha bana. Kagua mambo. Lolo lala. Igor Komarova ashakuwa prezo. Sasa hapa ni kuhakikisha ni kwamba kumbe yote mwenye namlete umakumende atajua ajui. Ni huo huo.
Era chika chovu rĩ ndũrĩ ũrauma gĩtĩ-inĩ nĩ ndĩrakwĩrire ũkĩnjigĩre oro ũguo venye uanga na bonga tu pale, kumbe sasa uridi kweli kauzi bidini yaweje kuapa ehe na kuhakikisha ni kwamba kumbe sasa hivi eti ataweja kutumikia kila kitu.
Russian Federation protect rights,
Wororo wangalizwa uni nani manze kwa sasa hivi jagiri ni chui amekung'aria ya kondoo ngozi baba.
protect nation, to protect the sovereignty, independence, security, and integrity.
Walandi ni upande wa pili pale, kumbe kwa British Embassy. Safi kabisa, mwenzetu alioja kudunda inadi moja kwa moja nikoja kurusha burungo fulani ya inadi. Cheki cheki, Kago soja naye alipata kauli nikoja kuichukua, sababu ni kwamba kumbe ilikuwa ni ile simu yake yule mjinga tambulikana na jina Grishin. Hii sasa already ndio itakuwa simu mzuri yenye kumbe itakapoja kuwa track wale wote majagiri already, kumbe Komarov alikuwa tayari ashaweja kuwatuma. Sana sana ni kuja kwenda kusambaza sambaza zile makemikali ukipenda virusi hatari hatari. Breaking news, cheki tu jagiri venye tunashikwa. Haka kalikuwa kanaenda Nakuru, kengine kalikuwa pale basi kameshikiwa Moro, kengine nako yani kameshikiwa Mtito Andei kakienda Mombasa. Wacha wacha kote duniani na imagine, yani kote nchini na imagine kwamba kumbe sasa hivi manze kirende raia wanajionea pale kuliko zile TV za mtaani. Yani mugurukio no tumucagure iyo umuthi ambĩrĩrie ngoma. Imagine walimchagua hata wiki ijaisha. Kamuzi aliweza kuapishwa jana na already machinery zake wote wameshikwa. Wa takriban pale basi kumbe kama jeshi 20 walikuwaga kumbe sasa hivi na kemikali hatari hatari. Na kumbe sasa kulingana pale basi na sources venye zinasema ya kwamba already kumbe Komarov alikuwaga pale yuataka kusambaza ule ugonjwa, ndio kabisa aweje kupata kuuzia watu vaccine kutoka upande wa pili pale kwa kampuni zake. Ha! White House kumewaka moto.
Mr. President.
Yararia prazo. Mbona yani mashinani zangu washikwe? Oh, kale muguruki. Yes, akikuja hapa na kafua atajua hajui. Lakini kumbe una habari vipi? Raia ndio waliweza kupata kumchagua Komarov. Naamini usiamini na kuambia nguvu ya raia ni mzito hata kuliko pale kumbe sasa hivi hiyo gava yenye kamshenzi yako nayo. Alikata kauli eti nikoja kujitetea eti kwamba ni maadui zake wameanza kumchomea. Ehe. Na kumbe sasa watu ni waweje kutulia, wampe muda aweje kuonyesha venye atakapoja kufanya kazi. Ha! Raia waliona hapana. Na sisi tulikuchagua na ukweli ni kwamba kumbe tutakushukisha hapo hapo kwa mamlaka, hata kama ni kupiga yani doria, kulinda doria, kupiga doria upande wa pili pale kwa White House milele na milele. Tugire ibande aciari ithuĩ tũramũcagũrire no ithuĩ tũkũmũrũkia.
I regret to say I have no choice but to institute martial law.
Sikia Kauzi mwenyewe nakuambia, kumbe sasa hivi ameanza kuweka nini? Yes, makafyu na isitoshe pale basi kuja kuleta mashuru. Safi. Leo hii ni kudiang'ara. Sababu ni kwamba kila mraia mwenye aliyoja kupiga kura ako mtaani sasa, wakiwa kumbe this time wanaandika vibango ya kwamba already huyu mzai manze anafaa kuja kuelekea The Hague. Na si cha tafadhali already kumbe chunguza chunguza. Manze wase tuendeni kura zetu, hatuwezi chagua mgondi. Cheki. Kumbe Komarov yani huyu naye pale basi kumbe ni Nikolai anachungulia mwathani. Yoguo no gũkio ndũngorwo ndĩ mũthamaki. Sikuwaga nafikiria siku kama ya leo ingeweja kuashiri. Lakini elewa ni kwamba kwa sasa hivi Nikolai sababu ni kwamba alishindwa na akakubali yeye mwenyewe ni raia tu. Mrenda njĩke atia? Hakuna lolote lenye ninaweza nikafanya mimi.
Ready for opinion of me.
Imagine. Yes, naweza pale taka kuwasaidia sana, lakini already sasa mimi mwenyewe sina, yani sina la kusema kidogo. Kumbe already mwenzetu anamjua hapa General Nikolai. Kuna siku na wakati alikokuwa pale ameambiwa aje kuangamiza machechni, lakini akaja kusema ni kwamba ye mwenyewe huaga anaongoza wanajeshi si wauaji.
Is that true?
Is that true? Niguo?
Yes.
Why did you say it?
Yes.
I do not believe in genocide.
I do not believe in genocide. Oguo noguo gũgũthiĩ. Kwa hivyo basi kumbe hawa raia wenye kumbe sasa hivi manze walikuwa wamejitolea kuchague, kuna kikundi, yani kuna kikundi kikubwa sana chenye kumbe sasa hivi kinaweza kikakusikia. Na ukweli ni kwamba kumbe already huyu jagiri yani mliyemfanya president already ataanza kumbe sasa kupepeta watu na aanze kuua watu bila yes idhini yoyote ile, wasiokuwa na hatia, wasiokuwa na makosa. Tafadhali jenerali, sasa pafanya kazi kama mzalendo wa Russia. Cheki raia wamejaja kwa bunge. Ũyũ mũthuri ona ndegũikara mũthenya ona ũmwe, ithuĩ tũtiendaga ũrimũ. Maracia nini wajinga. Cheki cheki zinajulikanaga pale basi, kumbe ni pisirari kabisa pale basi, ni migomo yenye pale haina goli warakini. Yes, makarau wakae hapa makosa, kumbe sasa hivi waweje kusikia mateta ya kina Kameli. Ehe.
Mraigua jesi cheki. Wameungana maskini kumbe sasa hivi wakioja kuelekea upande wa pili pale basi kumbe kwa bunge. Cheki cheki kauzi naye kumbe this time anadai ni kwamba sasa hapa lazima wanajeshi wenyewe waweje kuwa yani kuwa stand by. Komanda naye ndiye huyu anajaribu kusema ni kwamba ndio mimi nitaleta wanajeshi lakini sitaweza kuamuru waweje kufyatua yeyote. Wataweza kukaa tu pale kitako sana sana pale basi kumbe this time kuja kuzuilia raia wasije wakazusha waingie hapa ndani. Komarov amini na nĩ maici nĩ iria yanjagũrire kaĩ jamaa cia Nairobi cingĩigua atĩa? Yes. Weni aje uprezo ng'oke mamlakani ya matuchome White House. Si hatutakangi ufala. Haya, kidogo maskini pale walioja kuona madamba. Ona ici kwa jana. We! Ici ona ithuĩ no ithuĩ tũgũrĩte bado. Hata ni sisi tumenunua hizi. Kumaanisha namna gani? Huu ni ushuru wa raia. Kwa hivyo nyi serikali hakuna kitu mnatoa bia. Sine bia sito mrenda gutunanyira nacio. Cheki cheki. Wameletewa mpaka vifaru. Maskini hapa kumbe sasa raia eti ni kuja kutisha tishwa. Lakini wanarasia na kuambia ni wale kagumu. Wanaondoka hapa alafu wanaenda wanauda jamaa pale pengine bio bio. Kwa marofu upande wa pili kule juju manze kuchungulia mwathani. Ngũrĩra kũ? Nitatorokea wapi? Cheki maskini mbogi venye limekamu. Ikiria! Nekera ikigutha ndimuringe. Ndiye yule Komarov. Imagine. Cheki Kinuthia chocha. Wasema mnajuaje? Mnajuaje? Komarov ako pale. Oka. Sawa sawa. Twendeni pale kumbe kama mkutano kakue inadi. Sasa wanataka kuingia upande wa pili kule kwa bunge bio bio. Sababu wanajua already kumbe Kamzaina yuko area zenyewe. Angalia. Right, kama venye kumbe makara walikuwa wameambiwa sana sana wasije wakaja kubalisha yote ndio waje kuingia. Raia kuna sometimes wanaweza kujifanya kivichwa. Cheki cheki. Demonstration na kuambia ni zingine baya baya ndugu. Hakuna kutabua. Komarov ije lazima atoke kumalie kuma. Wewe acha ni ufala, acha ni ujinga mbani wa kupita hapa. Cheki wengine mpaka upande wa pili. Hiko na mlango demoko kana goko. Sasa Kenya kanapita kwa mlango ndio kanawekelewa. Makosa makosa. Hapa ni vurugu dugu na kuambia kweli kimeumana. Cheki cheki. Komarov murakani lazima utangoka ukanyina witu. Nikiwira wana muingi uguo. Walala. Tujamaa maskini hapa kubetsa ni tuje kupatiwa mjeredi. Hii nietia sawa sawa. Saidi riadha manze, kumbe chunguza. Yes, wanajeshi waliko yani pale basi, kumbe sasa ilisemekana GSU ni wakuje hadi wale kumbe sasa wanakuaga chipukizi. Yes, waweje kuwekelea uzito bado. Rimwathaka tuko muratha riu tutafyatua mutiturage. Sasa hapa ni kuzuilia, hawezi wakafyatua yoyote, sababu ni kwamba kumbe hawa ni raia, si hatuwataki wanajeshi nyinyi, mimi sisi waga tunawalipa na mshahara yetu, yani pale kumbe na ushuru wetu. Komarov toka huko, wewe ndũrarĩa nginya mshahara wa mbere, wewe ukuli hata mshahara mbere. Makosa. Chunguja upande wa pili pale kwa runiga, kamuze maskini anaona maneno, kumbe this time already kweli na ile kifua yake akaamulisha pale komanda wa kikosi cha wanajeshi ni kwamba already kwa sasa hivi wale raia imagine eti wafyatuliwe marisasi. Ndio makurathwo makiri no munene. Tufanye hivi, we kubali. Na badala sasa ya madharau na heshima dogo dogo, chukua aeroplane, jipe shughuli, hepa na utoroke nchi kabisa kabla pale basi yakija umana. Lakini Komarov ni nani? Ha! Tareke nyambe njuthie ndirisha-inĩ ndirona wega TV-inĩ. Bas, hawa watu. My people. My people. Wate wate. Wado kena uko tũgũtarũrange. Kama patu kurarue buda. Si ndio tulikuchagua kila tukuaga tunajua yeye mwenyewe ni jambazi. Cheki. Raia hapa bado kumbe wanapatwa mijeredi. Kauzi anajaribu kuwaongelesha lakini kumbe already pale una habari raia wakajua kuelewa ni kubaya. Ndio sio maradhu.
Order your soldiers.
Order your soldiers to shoot.
I will not.
I will not. Order it. Oh, mimi siwezi nikaambia wanajeshi wafyatue raia. Raia mraia hana lolote kwenda kabisa umefutwa kazi. Yeah, niona ndiuma wĩra. Ũcio no kĩrĩ ũrimũ. Faster. Right, wanajeshi walioja kuonyeshwa ni kwamba kumbe sasa hivi tandikeni kirindi. Yes, imagine wapepetwe.
Make them shoot!
Right, make them shoot. Hawa watu wafyatuliwe marisasi. Nendeni huko chini muje kuhakikisha ni kwamba mseme ni mimi nimesema. Ate hata msemaji alielewa uyu ri ni gute. Hapana, mamlaka huaga manzee hainyakuliwi namna hiyo. Mogo kwaku. Bora ni baki ofisini. Right. Kumbe sasa aliyeweza kuwa hapa kopuru akasema sawa. Jaribuni kidogo raia. He, raia hapa wakaingiza jeve. Wa. Makweku. Wa. Lakini.
Lakini nini?
Hold your fire!
Hold your fire. Generali amekuja.
In the name of Mother Russia.
In the name of Mother Russia.
In the name of all the Russian people.
In the name of all Russian people.
Command you to lower your weapons.
Yes, I command you to lower your weapons. Sauti tu peke yake. Kamu jeshi waliingiza jembe. Cheki wengine already kumbe sasa hivi wameweka silaha chini. Kwa marufu anasema fyatua. We. Kanoru, nwamenya ndirakuona. Nakwambia hivi. Weka bunduki chini. Kai huyo ali general. We jeshi. Micinga ĩyo nĩ aigua thĩ, raia nĩke gĩko bas. Raia nao walikuwaga wamegoja. Yani tumepatiwa mamlaka juu. Huko marofa kwa wapi kwanza tumrarue. Mwathani ndoka gwĩtio kura. Na niĩ ndĩrakĩhũrĩte ĩmwe. Raia ndio utajua kweli. Hao ndio walikuja kukuleta ofisini. Kamzee akaja kwĩra hapana. Rĩu haha nĩ gwĩkĩra mwendia njua tũcemanie nao yani ngĩikũrũka. Makosa. Mzai mzai namna gani? Walande chonjo sasa hapo umeweza. Wacha raia kumbe wajichoche. Hii ndio tunasikiaga bunge. Wako wapi? Wako wapi? Wa Komarov naye ndiye huyu. Anatorokea kaa nyuma maskini kumbe cheki. Aha, akajua vizuri sasa hapa hata hakuna mwanajeshi anaweza akamsaidia, akachukua mwendia jua. Bio bio, kijako akangalia. Kisha na maana maskini pale kumbe sasa hivi kamshenzi ni aweje kutafuta getaway. Aha, ni kuiga tago kinya manene manene. Oh ya ya. Cheki raia. Huko marofa kwa wapi wase? Memuona memu guy. Mwathani. Ye ni madira thu nyingĩ ta nyama. Makosa maskini pale basi eti nikapande juu juu. Lakini wapi? 40 siku zilikuwaga zimefika.
Igor.
Niajaje Igor, mbona manze unakanyaga kubwa kubwa juu? Ate wewe ni mambo yako haya. We ndiye msababisha. Oh. We ni wewe yake iriego uretunganĩrĩria ureruga rĩu wĩihũre. Pole sana.
Here they are.
Right, raia ndio hawa wanakuuliza kitu. Yani ĩrĩa nĩ igoko marobu ĩrĩa tũracagũrire oro rĩu karĩ preso wa wana atĩa? Raia wameanza kuguruma. Kwani preso ni Makmende aje? Ah, gaidi aliona hapana, kama nitaenda sitaenda zuru. Mbele yake rende manze na venye kumbe sasa wanaonekana wako na madho. Yani wako na machungu. Wacha. Ah! Pokea akalipatwa pale kumbe sasa ya mguu. Raia wakaona na ni maniko. Kumbe sasa akadio kamzai. Ndirekererio. Wa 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 wa. Kura yangu utaleta. Uyuyui. Imagine. Ihi. Kura utaleta zetu. Ithuĩ tutire twacagũra mwĩkũĩrwo. Makosa. Ayaya tatutigĩriei. Gũtirĩ kura ya mũndũ atekũrehe. Kagua. Prezo nakwambia kumbe sasa liraruliwa. Raia hapa manze kumbe sasa ni kuchukulia hatua mikononi mwao. Wololololo. Igor Komarov hapa nakwambia kumbe sasa hivi manze Muraya ndiye amemuamulia baba. Farasi anu hatakagi pale basi kumbe ufisadi. Baadaye safi kabisa, kumbe una barini aje mzee ndiye huyu, kumbe this time amejifanyia tie mwenyewe ni chef mbaya sana. Akidaini kwamba kumbe sasa hivi manze kwanza lenye liko ni kuja kupata kumshukuru hapa hivi msee na jina Mr.
Pull me out. Did you really out of Moscow for me?
Niger. Yaani ulikuwanga unataka kuniacha Moscow, nilijua tu bado wewe mwenyewe kweli utaunda plani.
Support.
Yes, wewe ni kichwa ngumu, hiki hiyo ni kitu ya kwanza yenye najua. Lakini vile vile haugaliweja kumwacha mrembo wako. Bana najua wewe mwenyewe ni kangumu pia. Ehe. Noria werwo ndwikaga. Hafia dau.
So I certainly hope
Wewe Elena, unakulaga nini? Mimi manze mayai yangu sakangi nyanya. Utakangi nyanya. Leo kiria kiria kiho. Makosa kabinti ya kumbe sasa alikuja hapa kuteta.
over here to complain, don't even.
Right, if you are here to complain, sauli yako kidogo kidogo kusorosoro alioja kuona mrembo ndina ndiye huyu. Herewani kwamba kumbe already sasa hivi mwenye ni generali ndiye aliyoja kupata kuchukua ushukani wake president. Na ukweli kwamba kaidi wetu akaja kufanywa director wa kikosi cha wana FSB.
Fisherman's thing of your father?
Ala.
It's called a rod and reel.
Exactly.
Wazi. Ehe, Nazanti umefika de. Wa wa wa.
Time.
Ndukethire guku ndi wike. Na thuri aya niguo mandwarire kama marandugĩra matumbĩ mangĩ ma wana. We nawe mzai tutapata kuboga sasa. Yes, siku hizi niko na mamlaka ingine noma. Kidogo asante sana kumbe kwa kike yani Sonia, sababu ni kwamba kumbe ameona kweli mwenzetu sio venye walikokuwa kweli na wameanzana.
Right.
Ndio ũrĩa twambandĩrĩirie. Na already yeye mwenyewe sasa aye ndiye director wa kikosi cha wana FSB, anataka watu wenye kupita anaweza akaamini na maisha yake.
So I have a proposition for you.
I have a proposition for you.
You do?
As you may know, interim President Nikolaev appointed me director of the FSB.
Exactly.
Sir Nigel told me. Congratulations.
Thank you. That's why I'm here.
Looking for a suspect?
Oh, I'm looking for a few good men.
I'm looking for a few good men. Na mtu mwenye kumbe sasa naweza nikaamini na maisha yangu. Ama mtu huyo, mtu kama huyo unaweza toa wapi? Eti hawa na wewe na keiretu.
I an enemy of...
Yes. Mimi mwenyewe kumbe sasa si ni adui wa Russia. Hapana. Wewe si adui wa Russia, wewe ni mzazi wa Russia. Sababu ulioja kuokolea Russia toka mbali na penye kumbe sasa ingeweja kuingia kwa shimo la sahau. Kwa hivyo nikiwa papa kwa hapa na pamoja na wewe Morio, najua vizuri kumbe kwa sasa hivi hakuna jambo baya linaweza tendeka. Toka ngakugurira kahua tanderi shokwo Rieta. Moja kwa moja naweje kupata kuchomoka chomoka rami nikicheki upande wa pili niweje kuonyesha ni Frederick Afios, yani Fothens Icons, sehemu ya kwanza na ya pili. Ndugu mpenzi mtazamaji, asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.